E bwana, mambo vipi? Tarehe 25 ya mwezi wa 12 2025. Je, umepanga kufanya nini? Watu wengi sana wamepanga kwa ajili ya sherehe za Krismasi. Nipende nikusihi, kama utaweza kuchukua ushauri wa bure, andika sehemu. Katika tarehe 25 ya mwezi wa 12 2025, tujaribu tuwakumbuke wenzetu waliofiwa na wazazi, yaani watoto yatima. Wewe umepanga siku hiyo kununua viatu vizuri, umepanga siku hiyo kununua shati lako zuri, umepanga siku hiyo kununua miwani mizuri, umepanga siku hiyo kula vizuri. Lakini tukumbuke ulivyopanga wewe, kumbuka kuna wengine wanateseka, kuna wengine wanashinda siku nzima hawajala, kuna wengine hawana mavazi uliovaa wewe na uliovaa wewe siku hiyo ya Krismasi, wao wanavaa mavazi ya kawaida. Tukumbuke walikuwa kama sisi na sisi tutakuwa kama wao, kwani hatujui siku wala saa. Kwa hiyo nipende nikusihi, ukiweza kuchukua ushauri ambao ni mzuri, andika sehemu ili usije ukasahau. Tarehe 25 ya mwezi wa 12 2025, tujaribu tuwakumbuke wenzetu waliofiwa na wazazi. Ulivyopanga wewe katika siku hiyo kufanya mambo mengi ya kujiburudisha mwenyewe au kujiburudisha pamoja na familia yako, basi jitahidi waburudishe watoto yatima, kwani tukifanya hivyo tunawapa matumaini, tunawapa faraja, tunawapa upendo, kwani na wao watajiona kuwa hatujawatenga, watajiona kuwa hatujawabagua. Kwa hiyo nipende nikusihi, tarehe 25 ya mwezi wa 12 tujaribu tuwakumbuke wenzetu. Krismasi jamani, tusiwe wachoyo, tusiwe wachoyo wa kutokuwakumbuka wenzetu. Wao walikuwa na wazazi wao, wazazi wao walikuwa na hela, walikuwa wanasomeshwa, walikuwa wanalishwa, walikuwa wanavishwa, lakini leo hii wazazi wao hawapo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini wewe una mzazi anaishi vizuri, anakulisha, anakuvisha, anakusomesha. Hebu kwa nyinyi vijana mnaonitazama ambao mna wazazi wenu sasa hivi, jaribuni kuwaambia wazazi wenu tarehe 25 ya mwezi wa 12 2025, tujaribu tuwakumbuke wenzetu waliofiwa na wazazi, kwani wao walikuwa kama sisi na sisi tutakuwa kama wao. Huo ni ushauri mzuri wa bure kabisa, na ushauri ambao kwa manufaa yako wewe, sio tu kwa manufaa yako wewe, pia kwa manufaa ya jamii nzima. Tukifanya hivyo, tunawapa faraja, tunawapa upendo, tunawapa matumaini. Nikutakie usiku mwema na nikutakie maandalizi mema ya sherehe za Krismasi. Usisahau kulike, kushare na kucomment.